Kama wewe ni mfuatiliaji wa mchezo wa ngumi, nafikiri utakuwa unajua kwamba usiku wa jana wa tarehe 29 bondia Mtanzania Hassan Mwakinyo alikuwa ulingoni akipambana na bondia kutoka nchini Ufilipino Arnett Tinampay katika lile pambano la uzito wa kati au kwa kizungu wanasema Super Welterweight Championship, ambapo pambano hilo lilifanyika katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam na ilikuwa ni pambano la raundi 10. Sasa bwana, baada ya lile pambano kuna maneno mengi yamesemwa semwa kuhusiana na lile pambano, huku wengi wakionyesha kwamba kutofurahishwa na ushindi ule au wengine wakidai kwamba bondia Hassan Mwakinyo kwa namna moja ama nyingine ni kama amependelewa fulani hivi. Naam, sasa bwana, katika pambano hilo ambalo lilianza majira ya saa 5 kama dakika 25 hivi usiku, tulishuhudia bondia Hassan Mwakinyo akiibuka na ushindi kwa alama baada ya jaji wa kwanza yeye kumpa alama 97 kwa 93, jaji wa pili akitoa alama 98 kwa 92 na jaji wa tatu akitoa alama 96 kwa 96 na kumfanya bondia Hassan Mwakinyo kuendelea na ile rekodi yake ya kutoa vichapo kwelikweli kwa mabondia, hasa katika mapambano makubwa kama yale tuliona mfano mzuri kule nchini Kenya. Sasa baada ya maneno hayo, sisi kama Habari Kwanza tumeamua kukufanyia kitu kimoja hivi ili uweze kuwa na uelewa kidogo na uweze kufahamu ni kwa namna gani ambavyo bondia anaweza akashinda, ingawa kimuonekano inaweza kaonekana ni kama vile alikuwa anapigwa fulani hivi. Na kama ulikuwa hujui, sasa ni kwamba kabla ya mchezo wenyewe wa pambano lile kuanza au pambano lote la ngumi kuanza, ni kwamba kila bondia huwa anapewa zile alama 10 ambazo alama hizo kila mmoja anatakiwa azilinde kwa kutoruhusu pointi zake kushushwa na bondia mwenzake. Na anazuia vipi hiyo kitu? Ni kwamba analinda zile ngumi ambazo anakuwa anapigwa mara nyingi zisimfikie sehemu ya usoni, ambapo ndo mara nyingi zile alama ni kama vile zinakuwa zinahesabiwa huko. Na kwa pambano la jana ni kama tunavyojua kawaida ya mabondia wengi wanaotokea kule nchini Ufilipino kama Tinampay, kwamba wengi wao wanakuwa na ile hali fulani vya kuwa na kasi zaidi katika urushaji wa ngumi. Naam, ni kwamba bondia Tinampay mara nyingi sana katika pambano la jana ni kama vile alikuwa anarusha ngumi nyingi hivi ambazo kikawaida katika mchezo huo ni kwamba zinakuwa hazina pointi, kwa sababu ngumi hizo nyingi ni zile za tumboni ambazo kiuhalisia ni kwamba hazina pointi. Sasa ukimtazama Mwakinyo, yeye muda mwingi alikuwa zaidi hasa katika zile raundi ya 3, ya 5, ya 7 pamoja na raundi ya 9 alikuwa anarusha makombola kweli kweli yenye macho pamoja na ni mazito, ambapo kama sio imara wa bondia huyu kutoka nchini Ufilipino basi huenda pambano hilo lingeisha kwa KO tu mapema kabla ya raundi ya 10. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo hali ilivyokuwa, ni kwamba sio kwamba kurusha ngumi nyingi au kutawala mchezo mara kwa mara inaweza kukufanya ukawa umeshinda kwenye mchezo mzima wa ngumi, hapana, ila ni tekniki zako ambazo zitakufanya katika swala zima la guarding pamoja na ile punching. Na hivyo ndivyo ambavyo bondia Hassan Mwakinyo alipata pointi, na ukiangalia pointi zao hawajaachana sana kivile, kwa sababu ni kwamba wote kwa asilimia kubwa ni kama walijitahidi fulani hivi kuhakikisha kwamba anafanya kile ambacho alikuwa anatakiwa. Kwa hiyo bondia Hassan Mwakinyo kwa ufahamu wake na upiganaji wake wa jana, kurusha kwake makonde yale mazito ndo asilimia ambayo yalifika kwa wakati kwenye uso wa bondia mpinzani wake Arnett Tinampay, ndo kwa asilimia kubwa amemfanya ni kama vile awe ameshinda vile, na ndio kama ulivyoona, na ndio maana watu wengi sana wameonekana kuwa na hayo malalamiko baada ya kuona kwamba ndio hivyo. Lakini kama kawaida, sisi kama Habari Kwanza ilikuwa ni haki yetu kukuhabarisha na kukufahamisha kuhusiana na hili kilichotokea jana usiku. Na ikumbuke tu kwamba siku moja kabla ya mpambano huo, ambao ni mpambano huo kwanza tukofahamu kwamba haukuwa ni wa ubingwa, ulikuwa tu ni mpambano ambao unatambulika na ni rasmi, na mabondia hao siku moja kabla ya mchezo huo walipima uzito, ambapo bondia Hassan Mwakinyo yeye alikutwa na kilo 70 pamoja na Tinampay mwenzake yeye alikutwa na kilo 69 kama pointi 7 hivi, na hali hiyo ilipelekea Mfilipino huyo kutaka kutishia kugomea mchezo huo endapo Mwakinyo asingepunguza uzito huo ambao ulikuwa mwilini mwake. Lakini baadaye mambo yalikaa sawa na wakaelewana. Mwisho wa siku tumeshuhudia jana bonge moja la pambano ambalo kwa kweli Toka kwa nchi kwa muda mrefu hatujawahi kushuhudia pambano kama hilo, watu wakiwa wengi wamejaa, ingawa ilikuwa kiingilio bure, lakini watu kuacha shughuli zao usiku kama ule na kwenda kushiriki pambano kama lile ilikuwa ni jambo kubwa kwa historia ya upande wa ngumi kwa Tanzania. Na mwishoni mwa mchezo huo, baada ya mchezo huo, bondia mwenyewe Hassan Mwakinyo alikiri kwa kusema kwamba hakufurahia na hakuridhika na ushindi huo, kwani ni kama vile hakupanga kufanya vitu vile, alifanya kupanga vitu vikubwa zaidi ya pale, lakini ndo kama ilivyotokea, na alimshukuru Mungu kwa mchezo kwa ujumla. Sasa baada ya ushindi huo wa hapo jana, ni kwamba kwa sasa Mwakinyo amefikisha mapambano 18 akiwa amecheza tangu aingie rasmi kwenye ngumi za kulipwa, na kati ya mapambano hayo ameshinda mapambano 16 huku akiwa amepigwa mapambano mawili pekee, na alidai kwamba angetamani siku za baadaye mabondia kama American na mtu kama Manny Pacquiao waweze kuja nchini ili waweze kupigana kwenye uwanja kama ambavyo jana alipigana, na hilo litawezekana tu endapo makampuni makubwa kama ilivyokuwa kwa SportPesa yangejitokeza na kuweza kudhamini na kufanya mambo kama haya yaweze kutokea. Na mwisho kabisa, kama ulikuwa hujui, ni kwamba Hassan Mwakinyo ndiye bondia namba 1 kwa renki za Afrika kutokana na kwenye ule uzito ambao huko, yani inamaanisha kwamba ni ule uzito wa kati au super welter division, na ndo akiwa ni Mwafrika pekee kati ya wale mabondia 50 wa juu duniani kwenye uzito wa super welter division. Na hapo nafikiri mfuatiliaji na mtazamaji wa Habari Kwanza umeweza kuelewa na kupata chochote kuhusiana na mchezo huu. Usisite kukaa karibu na sisi uweze kupata update mbalimbali zinazohusiana na michezo mbalimbali, ngumi, basketball pamoja na michezo yote ambayo unaiona kama imetengwa fulani hivi na watu mbalimbali. Kwa hiyo sisi kama Habari Kwanza ni jukumu letu kukuhabarisha, na endelea kusubscribe channel yetu ya YouTube pamoja na kudownload ile application yetu ya Habari Kwanza na kutufollow katika mitandao yetu ya kijamii kama vile Twitter, Facebook pamoja na Instagram. Huko pia utatupata kwa habari mbalimbali. Mimi ni Kelvin One.